Katika maisha yetu ambayo tunaishi siku zote, kuna changamoto nyingi sana ambazo tunakutana nazo, na pia kuna shida nyingi sana ambazo tunakutana nazo. Lakini kuna changamoto zingine ama shida zingine zimesababishwa na ulimwengu wa roho. Kwa hiyo shida ambazo zimesababishwa na ulimwengu wa roho haziwezi kutatuliwa na ulimwengu wa mwili. Yaani kuna shida ama kuna matatizo ambayo yapo katika ndoa yamesababishwa na ulimwengu wa roho, na pia kuna matatizo ambayo yapo katika biashara yamesababishwa na ulimwengu wa roho, na pia yapo matatizo ambayo yapo katika kazi yamesababishwa na ulimwengu wa roho. Sasa matatizo yaliyosababishwa na ulimwengu wa roho, ili yaondoke katika maisha yako, una uhitaji mkubwa wa kuwa na nguvu rohoni. Kwa hiyo zile nguvu za rohoni ndizo ambazo zitasababisha kuyaondoa hayo matatizo ambayo yapo katika maisha yako. Sasa moja jambo ambalo linaongeza nguvu rohoni ni maombi. Kwa hiyo maombi yanaongeza nguvu rohoni. Sababu za maombi kuongeza nguvu rohoni. Sababu ya kwanza ni kwa sababu maombi yanamsogeza mtu karibu na Mungu. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kuwa karibu na Mungu ndivyo ambavyo unazidi kumfahamu, ndivyo ambavyo unazidi kumwelewa, ndivyo ambavyo unazidi kumjua zaidi. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kumuomba Mungu ndivyo ambavyo Mungu anazidi kuwa jirani na wewe, kwa sababu maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kuwasiliana naye ndivyo ambavyo unazidi kuwa karibu naye. Sababu ya pili ni kwa sababu Mungu ndiye mwenye nguvu. Kwa hiyo ili upate nguvu, una uhitaji mkubwa sana wa kukaa mahali penye nguvu. Kwa hiyo unapokuwa unakaa karibu na Mungu, unapokuwa unaendelea kumwomba Mungu, ndivyo ambavyo unazidi kupata nguvu. Kwa hiyo mtu yeyote yule ambaye ni mwombaji huwa anakuwa na nguvu sana rohoni. Ukimwangalia Daudi alikuwa anamuomba Bwana, ndiyo maana alikuwa na nguvu rohoni. Ukimwangalia Ibrahimu alikuwa anamuomba Mungu, ndiyo maana alikuwa ana nguvu rohoni.